Msikilizaji wa Sibuka TV, na kukaribisha katika kipindi kimuhimu cha baraka cha habari njema za Yesu Kristo, habari za matumaini, habari za uzima wa milele. Tuombe wakati huu. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, utukufu na shukrani nyingi kwa siku nyingine tena umetupa nafasi ya pekee mno tusikie neno lako takatifu kwa ajili ya maisha yetu, ili tufanye maamuzi ya busara tunapoishi hapo ulimwenguni kama watu wanaopita na wasafiri, maana hakuna maisha yanayodumu hapa duniani. Utukuzwe Mungu wa mbinguni. Naomba kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, sema na msikilizaji na mtazamaji wangu wakati huu. Bwana, sema nasi. Roho Mtakatifu, shughulika na kila nafsi popote pale ambapo mtu huyu anasikiliza neno lako. Baba Mungu, limfae, lilete majibu ya maisha yake na matumaini ya hakika katika maisha yake ya kila siku. Asante mno kwa upendo wako juu ya wanadamu, kwamba upende awaye yote apotee, bali wote tufikirie toba na kukuamini na kugeukia, na mwisho tuwe na matumaini ya kukaa nawe milele mbinguni. Asante mno, libariki neno lako sasa, nami nijalie mtumishi wako kulinena kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki katika TV hii ya Sibuka TV. Leo tutakuwa na neno la takatifu ambalo linasema tweka kilindini ukazishushe nyavu uvue samaki. Tweka kilindini, kifupi tu tweka kilindini. Nisome katika kitabu cha Luka sura ile ya 5. Hapo ndipo ujumbe wetu unapotoka. Katika mstari wa kwanza Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga, yani Yesu, wakilisikiliza neno lake, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja wapo ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe muhimu kabisa siku ya leo, ndugu yangu mpendwa, kuhusu maisha tunayoishi hapa ulimwenguni. Tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo kawaida yake alivyokuwa anazunguka huko na huko kuhubiri habari njema za wema wa Mungu na wokovu katika yeye mwenyewe. Kafika sehemu hii ya ziwa la Genesaret, akiwa anahubiri Injili, akiwa na mkutano mkubwa wa watu ambao walikuwa wanamsonga, wamekuja kusikiliza neno la Mungu. Kama unavyojua, kuwepo kwake Yesu katika miaka ile mitatu ya mwisho na nusu ilikuwa miaka ya aina ya kipekee sana, ambapo ilileta majibu mengi kwa watu, na kiasi ambacho alikuwa anasongwa na wingi wa watu ambao walikuwa na mahitaji mbalimbali, magonjwa, shida mbalimbali za maisha yao katika familia, jamaa na kadhalika. Na kila walipokwenda kwa Yesu walirudi na majibu ya shida zao. Na hii ndio inaonyesha jinsi ambavyo Yesu pekee ndiye tumaini la mwanadamu. Hakuwahi kushindwa na lolote ambalo watu walimpelekea wakati wake. Kila aliyepeleka halikuweko jambo, hutasoma popote kwenye Injili yoyote kwamba Yesu alipopelekewa jambo fulani labda akafika akashindwa, akamwambia kwamba basi bwana, hili nishindwa, au kajaribu mahali pengine. Wote waliokwenda walipata majibu sahihi kamilifu katika maisha yao. Na hii ilisababisha kwamba Yesu avume kila kona, na hii ikasababisha watu wengi wafunge safari kusafiri kumfuata Yesu kokote alikokuweko. Na sasa tunaona alipofika kwenye ziwa hili, makutano yakawa mengi sana, wamemzunguka kiasi ambacho alishindwa hata jinsi ya kusimama ahubiri, kwa sababu watu walikuwa msonga, na yuko pwani ya bahari ya ziwa la Genesareti. Ingekuwa rahisi sana kumsukumia majini akazama, labda akaloa maji. Hivyo akakuta wavuvi pale, akina Simoni na wenzake, wanaosha nyavu zao na wameegesha vyombo vyao pembeni, wanataka warudi nyumbani. Wamevua usiku kucha hawakupata kitu. Maana tumesoma hapa, anasema mwisho Yesu akamwambia, nipe chombo kimoja hapo, alafu alipo akitumie kama madhabahu ya kuhubiria. Na kwa kuwa walikuwa wamemaliza uvuvi, kazi yao ya kuvua, na hawakuwa na mpango wa kuendelea tena, walikuwa wamekosa kila kitu. Walifikia point ya mwisho isiyo ya matumaini, ilikuwa ni kurudi nyumbani. Ndio maana anasema walikuwa sasa wanaosha nyavu zao warejee nyumbani. Na tunasoma kwamba hawakupata kitu. Lakini ufahamu kabisa mtu aliyezoea kazi alafu leo arudi mikono mitupu, hasa kama mvuvi, lazima ilikuwa ni jambo la kukatisha tamaa sana na la kuvunjika moyo, akijua kwamba nyumbani wanangojea kwa shauku mboga, lakini pia na wale watu pengine wanawauziaga walitazamia sana kwamba hapa lazima tutapata samaki kwa Simoni Petro au kwa wenzake. Lakini jambo la kushangaza, hawakupata kitu usiku kucha, pamoja na uzoefu wao, pamoja na kulijua lile ziwa vizuri, na pamoja na ufundi ambao ulikuwa nao wa kuvua, lakini siku ile hawakupata kitu. Hii tunajifunza nini? Tunajifunza pia kwamba kumbe mwanadamu ana mipaka. Anaweza kufaulu leo lakini si kesho. Anaweza kushinda leo lakini si kesho. Kwa ana upungufu. Ni peke yake Mungu mtakatifu, yeye anajitosheleza, hapunguki chochote. Tunaona hapa Yesu alifika na akataka chombo akamndani, alafu akisukume akipeleke zaidi, angalau maji amsaidie kutawala watu ule mkutano ambao ulikuwa unamsonga. Basi mwisho akaanza kuhubiri akiwa katika chombo au boti au mtumbwi. Alipomaliza kuhubiri akamwambia sasa Simoni Petro, sasa tweka hiki chombo tweka nyavu zako kilindini, ushushe nyavu uvue samaki. Na wakati huu sasa ni mchana. Na kwa kweli uzoefu wa mvuvi yoyote, anazoea kuvua samaki usiku, wanatega nyavu zao usiku. Labda awe ni yule ambaye anaopoa kwa ndoana, lakini wale ambao wanavua samaki wengi wanatega mitego yao usiku. Sasa wanashangaa, Yesu anawaambia Shusha nyavu zako mpaka kilindini, uvue samaki mchana kweupe. Simoni Petro akamwambia, Bwana, hiyo kazi ya kuvua tumefanya usiku kucha, lakini tusipate kitu. Sasa mwisho akasema, okay, najua lazima kulitokea mabishano ya kutosha pale. Mwisho akasema, sasa Bwana, kwa neno lako mimi nitashusha nyavu. Ni kama vile mtu anasema isije ikaonekana kama ni mjinga mimi, watu wakiniona nashusha nyavu mchana alafu nyavu zikarudi bure. Na sasa ionyeshe kabisa kwamba natufanya hivi kwa sababu ya msisitizo wa mtu huyu, ili hata watu wakiona nimekosa chochote basi wasema ni kwa sababu alilazimishwa na mtu huyu. Kwa Petro akashusha nyavu. Sasa jambo la ajabu na la kushangaza, Biblia inatuambia hapa, tumesoma, inasema kwamba waliposhusha nyavu zao mpaka kilindini, wakavua samaki wengi kiasi ambacho walipoanza kuvuta ule wavu au jarife lile likataka kuzama, na kile chombo kikataka kuzama, samaki wengi wazito wakajaza vyombo vyao mpaka wakaanza kuitana na majirani na wenza wao, washika wenzao walikuwa kwenye chombo kingine, kwamba jamani, njoni mtusaidie, tusaidiane, hapa kuna samaki wengi. Jambo hili sijawahi kusikia mimi kwamba limewahi kutokea popote, mvuvi akakuta masamaki mengi kiasi hicho akamwambia mwenzake aje amsaidie au wajaze vyombo pamoja. Lakini hapa jambo lilitokea la muujiza wa kushangaza, na hii ndio ilionyesha kwamba yule aliyeumba bahari na samaki yu katikati yao, na hawakujua, walifikiri mtu wa kawaida kama wahubiri wa kawaida. Hawakujua kwamba pale wako wanaye yule mfanya mbingu na nchi na vitu vyote, mwenye uwezo na anayejua shabaha ni wapi. Angalia hapa, anasema shusha mpaka kilindini ukavue samaki. Unaweza kuona kwamba unashangaa kwamba ungeuliza hivi, Yesu naye alikuwa mvuvi, kwa nini anasema shusha kilindini? Anajua yote. Mimi naamini kabisa pia alijua kwamba kuna watu kwenye ile ziwa la Genesareti wamevua samaki usiku kucha, wamekosa kila kitu. Sasa waone muujiza na wema wa Mungu kwa mwanadamu, na kwamba yeye unapofikia mwisho ndipo anapojitokeza. Katika maisha tunaishi, tunakutana mambo mengi, mambo ya kushangaza, magumu, ya kukatisha tamaa, ya kuvunja moyo. Hata hapo ulipo ndugu yangu, inawezekana kuna mambo magumu ambayo unapitia au uliowahi kukutana nayo au hasara zozote ambazo umewahi kupata katika maisha hata sasa, na hivyo umefika mahali pa kukata tamaa au una mashaka, una wasiwasi, nini kitatokea baada ya hapa. Hiki ndio kilitokea kwa kina Simoni Petro. Walifika ambapo wanaosha nyavu, lakini wanafikiri tunaendaje nyumbani, hatuna hata samaki mmoja. Lakini kwa nasibu akatokea yule mwenye uwezo, Yesu Kristo, akawataka vyombo vya chambo chao akitumie, alafu waone matendo makuu ya Mungu. Hujafahamu, maisha yetu yote yanakuwa magumu kwa sababu tuko peke yetu, tunajitegemea wenyewe. Unaishi kwa kujiamini, kwa kujitegemea mwenyewe. Hujajua kwamba yuko pekee yule awezaye kufanikisha, na huyo ndio Kristo Yesu peke yake, ambaye ana uwezo sasa wa majibu ya shida zako zote, matatizo ulionayo, tabu zonazo, yeye ana ufumbuzi wa kila kitu. Tunapozungumza habari za Yesu, tunasema habari njema, tunazungumza juu ya majibu yanayotoka kwa Yesu kwa mahali ambapo watu wameshakutana na tatizo au habari mbaya. Ulimwengu wote, mwanadamu kwa kweli tayari alishakutana na jambo gumu baya, kuangukia mikononi mwa shetani. Hilo ni janga la kutisha, janga ambalo hakuna awezaye kujitoa pale wala kushinda hapo.
Ajinasue. Ni janga baya, ni mahali pa kifungo cha milele. Hapo huwezi kujitoa kama mwanadamu, huwezi. Ni mahali pagumu. Maisha ya uharibifu, maisha ya uovu, maisha ya dhambi ni janga kubwa katika maisha. Hilo limesababisha kuzuia vitu vingi vile ambavyo tungevipata. Hasa hapa Yesu anamwambia Simoni, nipe chombo. Kilichosaidia pale, mimi nalojifunza pale ni kwamba Yesu alitaka chombo chake. Chombo chake inaweza kuwa ni maisha yake, maana ndio chombo anachotumia yeye Simoni Petro kwa ajili ya maisha yake kuishi, na amekitegemea akaweka tumaini huko lazima, na ndio maana aliishi kwa hivyo, aliishi kwa kutegemea chombo kile. Na hii Mungu anaweza kugundua kabisa kwamba moyo wa mtu uko wapi, ametegemea nini, amezama wapi, tegemeo lake liko wapi, fikra zake ziko wapi. Na hiyo hapo ndipo anapotazamia kwamba patasababisha aishi. Kwa Simoni alitegemea sana kile chombo. Sasa Yesu akataka chombo hicho hicho, kama vile leo anataka chombo hicho, yaani anakutaka wewe kama chombo chake. Yesu anataka akutumie wewe kama chombo chake kwa faida na manufaa yake, kwa sababu uliumbwa, niliumbwa kwa makusudi yake, kwa mapenzi yake, kwa malengo yake katika ulimwengu huu. Sikuumbwa wala hukuumbwa uishi kwa nafsi yako tu, ujifanyie unavyotaka, uishi unavyotaka. Hapana, uko duniani kwa makusudi ya Mungu. Hilo ndio jambo la msingi kujua. Na pale unapokosa kujua kusudi hili, ndio sababu ya matatizo mengi yanakuja. Huyu akasema nipe chombo hicho nikitumie, alafu mengine yote yatatokea. Yale ambayo umehangaika usiku kucha yatatokea kirahisi sana sana kabisa. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, Yesu anazungumza, anasema hivi: tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, alafu hayo yote mnayosumbukia mtayapokea bure, yatakuja tu bila kusumbuka. Au kama ni kusumbuka, ni kile kiwango kidogo ambacho ni masumbufu ya uhakika ya mafanikio. Ndio maana nasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, hayo mengine utazidishiwa. Kwa maana nyingine anataka umpate mfalme. Tafuta mfalme sahihi ambaye ana uwezo katika maisha yako, ana uwezo wa kuleta ufumbuzi wa maswali ulionayo, ana uwezo wa kuleta majibu yanayokutatanisha, ana uwezo wa kukuonyesha mlango pa kupita wakati unaona kama umefikia mwisho. Huyu ni Yesu Kristo. Sasa anakutaka wewe kama chombo chake, anakutaka wewe kama mali yake, akutumie kwa faida yake, kwa sababu uliumbwa kwa faida yake, kwa kusudi lake. Sasa hapo ndipo utaona matokeo. Tumeona hapa yeye alipomaliza tu kuhubiri akatoa maelekezo. Ningekuwa mimi ningesema nimemaliza kazi yangu, kwa sababu nina mpaka, nina kikomo. Ningesema asante sana Petro bwana, kwa hili nashukuru sana, chombo chako kimenisaidia, ningeondoka zangu. Kwa hiyo ningemwacha Petro na wenzake kwenye matatizo yale yale bila ufumbuzi. Na kwa kuwa nao walikuona sasa hiki chombo hakina faida sasa, kama vile ambavyo watu wengi wakiwa wameharibika, wamefikia mwisho, ndio wanataka kuja kwa Yesu. Wakati Yesu anakutaka ukiwa na afya yako mzima wa akili timamu na afya, akutumie kama chombo chake, sio wakati umechakaa umekwisha. Labda ni mgonjwa ndipo unaanza kusema naenda kwa Yesu. Yesu anakutaka ukiwa mzima kama ulivyo, mtu mwenye faida. Sio pale ambapo kwamba sasa umefika huna faida, unaongojea kufa ndio sasa narudi kwa Yesu.
Ndiyo, Yesu hataacha kukusamehe, lakini mbele za Mungu utakuwa maskini tu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba tukitoka duniani baada ya kuokoka, imetupasa sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, kiti cha maamuzi, kiti cha kupambanua. Na stahili kupokea nini mbinguni baada ya maisha niliyoishi duniani? Nilifanya nini kwa ajili ya Mungu? Nilimnufaishaje, nilimnufaisha kiasi gani Mungu kwa kuniumba kwake, kunipa afya, kunipa nguvu, kunipa akili, kunipa uzima huu kwa miaka yote, nimeleta faida gani kwake? Sote tunapaswa kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu baada ya wokovu. Hapo ndipo maandiko yanasema wengine watapokea heshima, wengine taji, wengine sijui nini, na kila vitu vingi vya heshima wakituzwa. Ni kama vile tunafika kwenye jukwaa linaitwa jukwaa la washindi, jukwaa la maamuzi. Tumeshindana katika michezo na sasa tunafikia tugawiwe zawadi kila moja kwa kiwango alichoshinda. Sasa unafika pale hujafanya chochote duniani, umekata roho, ulikuwa mgonjwa tabani mahututi, alafu ndipo unasikia injili ndio, au ndipo nakumbuka kwamba walikuwa wananiambia nimwamini Yesu Kristo niokoke. Hapo ndipo sasa unasema ngoja sasa niitieni mchungaji, jamani, nataka kuokoka. Ni kweli utaokoka, lakini unasimama kama maskini mbele za Mungu. Kwa nini? Huna kitu. Wakati wengine watakuwa na fahari kubwa na heshima ya shukurani na sifa kutoka kwa Yesu, alafu wewe huna kitu chochote. Unaonaje mpendwa ndugu yangu? Ndio maana leo ni muhimu sana uelewe kwamba maisha yako yanamhitaji Yesu kwa mafanikio yako, tena kwa faida yako. Kumbuka hapa Yesu alipotumia chombo cha Simoni Petro, anapomaliza anasema, sasa Simoni Petro, nimefanya kazi yangu, nimemaliza, na wewe sasa upate manufaa ya chombo hiki ambacho ulikitoa kwangu nikitumie. Tweka kilindini, ushushe nyavu zako, uvue samaki. Petro akajaribu kuzunguka zunguka kwa sababu ya uzoefu wake. Unajua, mara nyingi watu uzoefu wao ndio mara nyingi unakuwa kinga, wakati mwingine kikwazo kumfikia Mungu. Kwa nini? Ujuzi aliozoea mtu anayofahamu. Ndio maana tukimwambia mtu okoka, anasema nitaokokaje? Nimeona maisha yalivyo magumu na hali zilivyo ngumu. Anamfikiria Mungu kama yeye. Unahitaji kumfikiria Mungu kama Mungu. Mungu anaweza mambo yote, na kwa Mungu hakuna neno gumu la kumshinda, maana vinginevyo asingeitwa Mungu. Mungu maanake ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana akili zote, ana ufahamu wote, anaelewa yote, na hivyo anaweza yote kuyaweka sawa. Ndio maana ya kwamba ni Mungu. Mungu ni wa kipekee wa kuabudiwa. Kwa hiyo yeye unapomwekea vikwazo kufuatana na ujuzi wako, unachelewesha maisha yako, alafu unakosa baraka zote ambazo ungezipata kwa wepesi. Yeye anasema nipe maisha yako. Anamwambia Simoni Petro, nipe chombo chako nitumie. Sasa Mungu anataka maisha yako ayatumie, roho yako aikalie, akugeuze, akae ndani yako, alafu akutumie atakavyo. Alafu ndipo anasema utashangaa. Maandiko yanasema unapompa Mungu namba moja, alafu yeye anashughulika na namba mbili. Kwa sababu kwanza Mungu uko kwa faida yake, kwa kusudi lake, namba moja. Hakuna kitu chochote kingine kinachopaswa kuchukua nafasi katika maisha yako isipokuwa Mungu kwanza, na ndipo vitu vingine. Kwa nini? Mungu ndiyo kiongozi. Ukimpata Mungu, hata vitu vingine vyote atakuelekeza jinsi ya kuvipata na mahali sahihi ambapo unaweza kupata. Lakini kule kujifanya ujuzi, unajua, unafahamu, sijui umesoma, sijui una nini, una uzoefu fulani, unakusababisha ukae hapo hapo. Kwa Kwa sababu yule anayezuia mafanikio yako humwezi, ana akili kuliko wewe. Yule anaitwa shetani. Shetani ana akili kuliko mwanadamu yoyote. Kinachomshinda shetani ni pale ambapo unampata Yesu mwenye akili juu ya shetani. Hapo ndipo unapokuwa na nguvu ya kupenya pasipopenyeka, kushinda pasiposhindika. Kwa nini? Unakuwa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Kwa mnakuwa na uwezo, kwa kuwa Yesu anaweza yote na alishamshinda shetani kabisa, basi unapita kwa nguvu zake. Hii ndio faida ya kumcha Mungu na wokovu ndani ya Yesu Kristo. Mchana leo au jioni leo, ndugu yangu, hebu tafakari maisha yako. Inawezekana kabisa umekuwa na jitihada nyingi ambazo unatafuta maisha, lakini bado yanaporomoka. Leo siku zingi watu wanajaa wakati mwingine na madeni na mikopo mingi, mwisho wengine wanakimbia hata miji, wanahamia mbali, wanakimbia kabisa bila kupenda. Kwa nini? Anaona haya madeni. Kwa mfano, mmoja alikuwa amekopa trekta kwenye shirika moja la fedha, benki moja. Amekopa pesa akalima shamba kubwa sana kwa kutumia trekta ile ambayo amekopa. Sasa alipofanya hivyo, mazao yalipoanza kufika kimo cha size kama ya futi 2-3 hivi, ghafla mvua ikaja ikasomba yote, ikafagia kabisa maeka na maeka. Yule ndugu alipokwenda shambani, alipofika akaanguka chini, pressure. Kwa nini? Anafikiri kwamba ili trekta nilikopeshwa nikitarajia kwamba mazao yatakapozaa nitauza, nitalipa trekta, alafu pia nitakuwa na akiba ya kutosha kwa maendeleo baadaye. Sasa imefagiliwa kabisa, mvua imefagia. Akasema nitafanyaje? Mwisho alipoinuka, alipozinduka, akaamua kwenda kujitundika. Anafikiri nitalipaje trekta? Shetani kumbe anamuinda. Ujue kabisa Ibilisi anakuinda. Alikuwa na sababu kabisa, angekuwa na Kristo kwamba hapana, nitawaambia watu wa benki wataona na wao wenyewe, lakini tutaongea, tutajua jinsi ya kufanya. Lakini Ibilisi akasema, unaona utakavyopata aibu, ni afadhali ujue tu. Ujue tu utalipa nini. Akachukua kamba akajinyonga. Amefikia nini? Mwisho. Matumaini yake yamekwama. Na ndio maana ufahamu kabisa hilo limetokea kwangu, ni kawaida kwa wanadamu, hata wewe litakutokea. Ndio maana Mungu kabla halijakutokea anataka umpatie maisha yako kama chombo akitumie kwa manufaa yake. Alafu hayo yote ambayo yanakusumbua utashangaa jinsi atakavyokupa mwelekeo na jinsi gani ufanye ili uweze kuvuka au kuendelea mbele au kufanikiwa. Yeye ndiye anajua siri zote wapi ufanikiwe, lakini unapokuwa nje na yeye basi hawezi kufanya chochote, atafanya vya jumla tu kama wengine wote uishi. Lakini ukitaka ustawi kwa mafanikio, siri ni kumpata Yesu Kristo apate maisha yako. Wewe ni chombo chake, anataka akae ndani yako. Maandiko yanasema sisi tunakuwa chombo, tunakuwa hekalu lake, anataka kukaa ndani yetu, alafu na sisi tukae ndani yake. Maana yake tuishi pamoja na yeye ili kuweza kumudu maisha ya ulimwengu huu ulioharibika, wenye ushindani wa kutisha wa Ibilisi, ambao mwanadamu huwezi kabisa bila Yesu. Ni Yesu tu anaweza kuleta mabadiliko na kukuvusha usipoweza kuvuka. Umpe maisha yako, umpe chombo chako. Inajua kweli umetumia jitihada zote nyingi tangu ulipoanza kustruggle, kuhangaika na maisha, kutafuta ujikwamue vipi.
Upate maendeleo yako, lakini mpaka leo bado uko pale pale, au vitu vinaporomoka. Kama huyu ndugu, unaonaje? Aliweka matumaini kabisa kwamba sasa mwaka huu na mafanikio yangu yatakuwa makubwa kabisa, na lazima alipanga vitu vingi. Asijua kwamba kwa namna hii jinsi ambayo shamba linaonyesha kuna matokeo makubwa ya mavuno, na kwa hivyo alikuwa anajiandaa kabisa mipango mizuri. Na ndivyo ilivyo wanadamu. Unajua wanadamu afikiri kwamba kuna kesho na kesho kutwa, na ni nani anayeyaongoza maisha yake na ni nani salama ya maisha yake. Mungu ndiye salama yetu. Lakini kwa dhambi ambazo tulitenda katika Adam, hatuwezi kufanikiwa mpaka tumkiri na kumrudia. Hapo ndipo anatugeukia, hapo ndipo anapoanza kushughulika na maisha yetu, anaanza kutuongoza kama kiongozi wa maisha yetu. Maisha huwezi kuyaongoza, huna uwezo, yanapromoka, yatapromoshwa. Yuko mpromoshaji anaitwa Ibilisi. Shetani ni adui wa maisha yako na humuwezi kumzuia kwa kuwa huna nguvu kama alizonazo. Unapokea nguvu unapompata Yesu. Leo umpate Yesu, umpate Yesu. Ndio maana nataka chombo, moyo wako, maisha yako anayataka. Alafu atakwambia siri sasa ya kufanikiwa, atakufundisha ufanye nini. Anasema yeye, anasema tujifunze kwake. Yeye ni mwalimu wa walimu wa vitu vyote, mtaalamu wa vyote, anavijua vyote. Ukisoma Yohana 1, Injili ya Yohana Mtakatifu, anasema mwanzo kulikuweko neno, na neno alikuweko kwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Alafu vitu vyote tunavyoona vilifanyika kwa yeye au kwa njia ya yeye. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, hakufanyika chochote. Anasema ndani yake huyo neno ndio mlikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 14 katika sura hiyo ya kwanza anasema neno akafanyika mwili akaja kwetu wanadamu duniani. Huyo ni Yesu Kristo. Alifanyika mwili, lakini akiwa mbinguni alikuwa neno. Na vyote tunavyoviona duniani vinavyotamanika, vya aina mbalimbali, vinavyofaa kwa matumizi mbalimbali, vilifanyika kwa njia yake. Sasa unaweza kuona umuhimu wa kumpata Yesu, kwa sababu vyote yeye ndiye alisababisha viwepo. Bila yeye hakuna cha kuwepo. Ndio maana yeye ni tofauti na mtu yoyote duniani. Ni Mungu Mwenyezi, Mungu mtakatifu, muumba wa vyote. Vyote viliumbika kwa yeye. Iwe madini yaliumbika kwa yeye, iwe wanyama tunao kwenye porini waliumbika kwa yeye, iwe masamaki ya jinsi aina mbalimbali kwenye mabahari makubwa na madogo, maziwa na mito, vilifanyika kwa yeye. Iwe mazao, iwe matunda, iwe chochote, iwe ndege angani, vilifanyika kwa njia ya yeye. Iwe bahari yenyewe ilifanyika kwa njia ya yeye. Iwe milima, iwe mapori, vilifanyika kwa yeye. Vitu vyote yeye ndiye alivifanya. Maanake pia viko chini ya mamlaka yake. Na ndio maana hakuna wa kumzuia. Yeye akiamua kumpa yoyote humpa, lakini anamtaka lazima anayempa apatane naye. Kwa sababu usipopatana na Yesu utavifuja, utavitumia vibaya. Ndio maana wengine wakipata kidogo fedha wanazitumia kwa makahaba, kwa mambo mabaya ya uovu, anasa mbalimbali zinazomchukiza Mungu. Kwa ile mali, lakini Mungu alimpa mtu, anampa mtu ili amnufaishe kwa maendeleo na afya yake, kwa ustawi wa maisha yake, sio kwa kutenda maovu, sio kwa kumkufuru Mungu, sio kwa kumdharau Mungu, kumkataa Mungu. Ujaona watu wengine wengi wakipata tu hela kidogo anamkataa Mungu, anaanza kujiona kama yeye mwenyewe ndio Mungu. Kwa Kwa sababu moyo wake wote unaenda kwenye mali ile, anasahau kwamba vinaweza kupukutika dakika moja, au akaviacha vyote vilivyo, asiondoke na kitu chochote. We ni mfano, we ni shahidi. Wangapi waliwahi kuondoka labda na majumba yao, labda waliondoka na magari yao, labda waliondoka na maakiba yaliyokaa benki ya mapesa. Nani aliondoka naye? Ulihudhuria mazishi gani ukakuta kwamba mtu anafukiwa pale sijui na masanduku ya mapesa, labda madora, madini, kila kitu kinabaki, unaondoka ulivyo. Unaona kwa nini? Si vyako, ulivikuta, ulipewa uvitumie kwa muda, kwa utukufu wa Mungu, sio kwa kiburi, sio kwa kudharau wengine, sio kwa kujigamba, kwa unyenyekevu, ukitambua yuko aliyeviumba anaitwa Mungu. Na huyo ndiye nakuhubiri jioni leo kwamba mwamini Yesu Kristo peke yake. Yeye ana majibu ya shida zako na hatua ulizofikia zote ngumu. Yeye bado ana njia ya wewe kupita. Ukimkubali utaona matokeo yake ajabu. Yeye anachotaka ni kwamba ubadilike, ukubaliane naye. Ngoja nisomee andiko moja katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza. Maneno haya muhimu, Mungu anasema na mwanadamu aliyepotea machoni pake, anaishi dhambini, akiendelea kumchukiza Mungu. Sasa Mungu kwa upendo na moyo wa kipekee kabisa wa huruma anazungumza maneno haya katika mstari wa 18, anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, kama ukakubali neno lake na kutii, kufuata Mungu anavyotaka. Mungu anataka ugeuke, umpe moyo wako, umpe maisha yako, utambue kwamba yeye alikuumba, urudishe, maana wewe ni mali ya Mungu, isipokuwa umeibiwa, umetoweka kwa Mungu, umevutwa na nguvu nyingine, unamheshimu mwingine, unamtumikia mwingine. Matendo yako ndiyo yanaonyesha kwamba unamcha Mungu au umevutwa na Mungu mwingine. Huyo mwingine mwovu ndiye anayekutumikisha sasa. Sasa anasema njoni tusemezane. Unaweza kuona usemi huwa Mungu ajabu. Anaongea na kiumbe chake, kiumbe ambacho ana mamlaka ya kukifutilia mbali, lakini jinsi alivyo mwema anavuta, anasema haya, njoni tusemezane. Njoo tusemezane. Maanake ueleze shida yako ni nini, unasumbuka nani? Anasema eleza mambo yako upate haja yako. Wengine mara nyingi Yesu Kristo alipokutana nao akihubiri, wengine walimwita Yesu mwana wa Mungu, vipi tunaomba uturehemu. Yesu akauliza mnataka nifanye nini? Wengine wanasema mimi nataka kuona. Akasema upewe kuona. Maana kanataka lazima utamke una shida gani? Naomba nitakase. Akamwambia takasika. Naomba madhambi yananisumbua. Akasema umesamehewa. Kwa sababu vipi? Umekiri, umetambua, unatubu, umesamehewa. Wakasamehewa. Kwa nini? Ana majibu yote. Akisema yeye ndiyo mwisho juu yetu, ndiyo mwisho, hakuna mwingine. Wala ukusema kwamba labda akinisamehe basi atakuwa mwingine atasema kwamba au hujasamehewa. Yeye ndiyo mwisho, ndiyo mwisho wa kila kitu. Yeye ndiye muumbaji wako, muumbaji wangu. Na huyu ndio anapaswa kuwa tumaini la kipekee la hakika kwa maisha yetu. Pamoja na kwamba tunafanya kazi zetu, tusiweke matumaini kwenye kazi, tuweke matumaini kwake. Hata kama tunafanikiwa, unafanikiwa kiasi gani, tambua si kwa uwezo wako, ni neema ya Mungu tu anakuvuta uje kwake. Kwa vile unavyoanza kufanikiwa sasa, pengine unaona kama unafanikiwa, ni wema wa Mungu Anakuvuta ili uone wema wake, uone uzuri wake, uone sababu ya kumgeukia kwamba Mungu ananitendea mema namna hii. Kwa nini nisimpende? Kwa nini nisimche? Kwa nini niendelee kumtenda dhambi? Kwa nini niendelee kumkosea? Hiyo ndio wema, upendo wa Mungu anakuvuta. Maandiko yanasema tunaendelea kutenda dhambi, unapoendelea kutenda dhambi alafu unaona kama unaendelea kuishi, hakuna chochote kinachotokea. Anasema usije ukajidanganya. Usije ukajidanganya kwa sababu unaendelea kuishi salama wakati unatenda maovu ya kutisha. Maandiko yanasema ni wema wa Mungu unakuvuta. Mungu anakuvumilia. Lakini kwa kadiri ya ugumu wa moyo wako kuamua kumgeukia Mungu, unajilimbikizia madhambi zaidi na kuichochea hasira ya Mungu zaidi na kuiongeza hukumu yako iwe kali zaidi. Kwa hiyo unafikiri kama vile Mungu haoni, na ndio maana wengine wanaweza kusema, lakini huyu mbona hata pamoja na kwamba yeye hajaokoka, lakini mbona anafanikiwa, mbona ana kile na kile, mbona maisha yake yako hivi? Ukaona kama vile basi labda ndio kama makabila mengine, mataifa mengine huko zamani yaliona kwamba mtu akiwa na fedha basi ndio tajiri, yani ndio anamcha Mungu, ndio ana Mungu kwa sababu ana kila kitu. Wakafikiri kwamba ukiwa na mali wewe ndio na Mungu, lakini kama huna mali wewe huna Mungu, ni mpagani, maskini, shida. Hayo ni mawazo potofu. Hayo ni mawazo potofu. Maandiko yanasema hata wale wenye mali ni kwa kusudi la kuangamia kwao. Kwa hiyo leo tambua kwamba neema ya Mungu iliyopo anakutaka umpe maisha yako, kama vile alivyomtaka Petro kwamba nipe chombo nifanye kazi, nikifanyie kazi. Akapanda katika boti ile au mtumbwi wa Petro, akafanya kazi yake aliyokusudia kwa mafanikio makubwa. Akaponya wagonjwa, akasamehe wenye dhambi, wakaokolewa, wakafunguliwa. Watu wakamshukuru kwa ajili ya chombo kile, kwamba amepata mahali pazuri Bwana wetu Mwokozi huyu, mahali pa kuhubiria vizuri. Haikuwa rahisi kwa sababu ya msongamano wa watu, lakini alipokaa kwenye chombo ndani ya maji, watu walikubali kukaa kando bila kuingia na maji kumsonga. Kwa ilikuwa rahisi na yeye kuzungumza kwa utulivu, hatua kwa hatua, anachotaka watu wakishike, wakipokee. Kama hivi ninavyozungumza saa hii, ndugu yangu, jioni hii nazungumza uelewe kwamba upendo wa Mungu unakuvuta. Mpe Mungu chombo chako, yani moyo wako mpe. Acha kung'ang'ania kwa starehe na udanganyifu wa mali, labda elimu au jinga. Maana sio kwamba tu labda mtu akiwa na hana chochote basi ndio mcha Mungu. Unaweza kushangaa mtu mwingine muovu wa kupindukia, lakini maskini, ukimwambia habari za Mungu mpaka anatukana matusi, utashangaa. Kwa sababu shetani anatumia wote, matajiri, maskini, wote anatumia. Na ufahamu kabisa wote wametenda dhambi, wote wanahitaji toba. Lakini Mungu anapenda kwamba wewe uliye na mali yoyote umtambue kwamba hizo mali ni za Mungu. Ibilisi anakudanganya nazo kama yeye ndiye anakupa. Huyu ni mwongo, ni baba wa uongo. Chochote anachosema shetani katika mawazo ya mtu ni uongo. Shetani hana kitu chochote, hajawahi kuumba kitu chochote, hajawahi kutengeneza kitu chochote. Ukumbuke kwamba shetani alikuwa malaika wa sifa mbele za Mungu, aliinuliwa sana na Mungu, aliheshimiwa sana, kiburi kikapanda. Ndio ubaya wa kiburi cha mtu. Shetani akapata kiburi, akataka kufanana na Mungu. Maandiko yanasema, nitakipandisha kiti changu nifanane aliye juu. Unaona, kiburi kilipopanda, maandiko yanasema kwa sababu ya uzuri wake na jinsi sifa zake zilivyovuma, akasahau kwamba yuko aliyezidi sifa zote duniani, anaitwa Mungu. Maana Tanda mbingu, sayari, nyota, mwezi, jua, vitu mbalimbali vinavyoonekana, visivyoonekana. Na hivi vyote waandishi wa kibiblia wanasema kwamba vinamtukuza yeye, vinamsifu na pia vinashuhudia wema wake na ukuu wake, kazi ya mikono yake. Wewe ungetazama libahari lilivyoenea kama uwanja usio na mwisho, alafu limejaa masamaki. Huwezi kuona ajabu hii. Mwamini Yesu Kristo, mpe moyo wako, mpe maisha yako akutumie. Huwezi kujua, pengine wewe alikuumba Mungu mhubiri wa Injili utakaye kokota ulimwengu duniani kote, au mtu ambaye anategemeza kazi ya Mungu kwa kujitoa nguvu zake, akili yake, mali yake, ili kazi ya Injili isonge mbele. Alikuumba kwa kusudi, lakini sasa maisha umeyapeleka kwingine. Kwa hiyo Mungu amekosa mtenda kazi wake, na ndio maana sasa amefika, ameleta habari hizi jioni leo kwamba anataka chombo chako, anataka akili yako, anataka maarifa yako, anataka elimu yako, anataka uhai wako autumie kwa faida yake, ndipo ukautumie uwezo huo kwa faida yake baada ya kumtosheleza Mungu aliyekuumba. Na yeye anasema wala huna haja ya kuhangaika sana, kwa sababu unapompata mtakuwa wote katika shughuli zako. Na ndio maana hakuna chuma ulete atakayethubutu kugusa hapo. Hakuna mchawi atakayethubutu hapo. Atakutana na kipigo cha Mungu akitaka kuharibu chochote juu ya maisha yako. Ndio maana Mungu atakulinda na kukusimamia imara katika vita vyovyote vinavyokuzunguka, hata wangeinuka. Kuna watu wana wivu juu ya maisha ya mtu, ndio maana wanaisha wanalogana logana. Sasa hao kikomo chao ni Yesu. Unapompata ukampa maisha yako kwamba Bwana Yesu, mimi maisha hapa ulimwenguni siyawezi, na kuhitaji wewe, niko tayari kukutumikia, yani kukuishia, kufanya mapenzi yako, kutii amri zako na kuzifanya kwa uaminifu, na kumfurahia Mungu wako, kwamba kwa kweli Mungu ameniumba, amenipenda. Hicho ndicho Mungu anataka. Anataka maisha yako, mpe akutumie. Anataka akutumie. Huwezi kujua, lazima Mungu anakuwa na makusudi ya mtu. Nimezungumza mara kadhaa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutafuta kitu akakigharimia ambacho hakina manufaa kwake, akapoteza, akatumia fedha nyingi sana, akasumbuka sana, akachukua muda mwingi kukihangaikia ambacho hana manufaa nacho, ambacho hana sababu nayo. Hapana, hakuna. Mungu alimtuma Yesu kukuhangaikia, kutuhangaikia kwa sababu ana kazi na sisi. Tumetoweka machoni pake, anataka watu wa kuwatumia. Mmoja wapo ni wewe mama, wewe binti, wewe kijana unayenisikiliza, wewe rafiki yangu ambaye ni mwaminifu kusikiliza sana kipindi hiki. Mungu ana haja na moyo wako. Muamini leo, mkubali leo, nitakuombea. Nimeombea wengi kwenye simu, wameokoka wengi. Wengine wamesema tunafuatilia sana mahubiri yako, yanagusa mioyo yetu, tunaona kabisa kuna sababu ya kufanya maamuzi. Kwa kazi yangu siku hizi ni kuwaombea watu wanapokea wokovu. Na wewe ni zamu yako ndugu yangu. Mungu anataka chombo. Ukishampa chombo utauona utukufu wake. Utaona yale yalikuwa magumu akianza kuyashughulikia. Utaona kwamba yale yalikuwa yamezimika yanafufuliwa. Yale yalikuwa korogeka yanaanza kwenda kwenye line. Amani ilikuwa imekosekana katika ndoa yako inarejea tena. Watoto wako waliochukuliwa na shetani kwenda mbali, utashangaa Mungu anawarudisha. Maana huu ndio uwezo, lazima kusumbukie. Yeye anapona kile kinachotusumbua anaingilia kati, kwa sababu anajua yote yanatutesa, anayafahamu. Anachotaka tumpelekee.
Na ndio maana nasema yeye anataka, anakutaka. Hiko chombo kinasukosukwa vipi? Kimekwama vipi? Simoni Petro alikwama pamoja na ujuzi. Hata wewe utakwama tu siku moja, ndipo utajua kumbe ilikuwa lazima nimpate Yesu, alafu alinde maisha yangu na kazi zangu, biashara zangu, mali zangu ziwe salama mikononi mwake. Na ndio kusudi lake kwamba umtukuze katika mafanikio yako, umpe sifa yeye, sio vinginevyo, sio nafsi yako. Kama wengine wanaanza kujisifu wenyewe, alafu wanatamba kama vile wao ni miungu, alafu ghafla utakuta nasikia amekatika yule mtu. Vipi? Pressure imemwondoa au ugonjwa fulani umempata, kumbe kwa ndio mwisho, stari zote na kuisha. Ufahamu kabisa ulimwengu huu ni shida. Unamhitaji Yesu. Anataka chombo chako, anataka maisha yako apate kuyatumia kwa manufaa yake, alafu atakuonyesha siri ya mafanikio yako, mahali ambapo utapita ili ufaulu, maana yeye ana njia sahihi ya kupita kwetu. Njia yake ni sahihi. Hata kama kutakuwa na magumu, atapita na wewe. Anasema sitakuacha, sitakupungukia, nitakuwa nawe siku zote, hata taabuni ataingia na wewe, ili kuziyeyusha zile tabu, baada ya kwamba zikuangamize ziwe nyepesi, uvuke toke upande wa pili, uwe na uwezo wa kuzistahimili. Unaona, huu ndio mpango wa Mungu kwetu, ndio furaha ya kuwa na Yesu, ndio njia pekee, ufumbuzi wa pekee. Ndio maana ndani ya Yesu ni matumaini ya hakika, sio mahali pa kuvunjika moyo. Na ndio maana ukishampata Yesu unahitaji kutulia moyo wako, hata ungepita kwenye msukosuko, ujue uko pamoja naye, shujaa wa kuokoa, Mungu mwenye nguvu, asiyeshindwa na lolote, mwenye uwezo wa mambo yote. Hili shetani anajua kabisa, wala hakuna kwamba sio shetani anajua. Ye shetani anajua. Tena ye shetani anajua kabisa unapokataa, anasema ningekuwa mimi, lakini kwa sababu amekataliwa, hata angefanyaje, shetani amekataliwa, yeye ni wa kwenda motoni. Kwa hata anapoona kwamba unakataa kumwamini Yesu Kristo, yeye ndiyo furaha yake, apate mob kubwa, kundi kubwa la watu kwenda naye. Ndio maana Yesu alisema njia iendayo mbinguni ni nyembamba, lakini inayokwenda motoni ni pana, na wengi wanakwenda wanaopenda raha raha. Hapa duniani hakuna raha, dunia imeharibika, haina raha, hakuna kitu chochote kizuri. Dunia inatakiwa igeuke, imfuate aliyokoka, imfuate Mungu. Imeharibika, imeenda kwenye mwelekeo usio sahihi, imepoteza njia, barabara yake. Ingekuwa trend ungesema imetoka kwenye reli, kwa inapamia miti huko na makorongo mpaka itaanguka, hatujui itaangukia lini, na umo tumo ndani. Ndio maana tukiwa na Yesu, hata kama inaporomoka na yumbe na kukwenda kokote, tunajua tuko salama. Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu, hata kungekuwa na msukosuko, uweke imani thabiti bila kuyumba, ukiri uwezo wake, utambue nguvu zake, usiyumbe msimamo wako kwake. Yote haya yanayotokea mengine mazito unaipata wewe unasukasukwa, ujue hayo yote yana makusudi ya kukuondoa kwenye njia ya Mungu ili ibilisi akuangamize. Jiepushe, mwamini Yesu, mgeukie Yesu, mpokee Yesu, mpe moyo wako Yesu. Tumesoma hapa, anasema njoo tusemezane, mlete shida zako Yesu. Anaweza, ana nguvu, ana mamlaka, hashindwi chochote. Maelfu waliokuwa wameshindwa walipomgeukia walipata pumziko, walifunguliwa katika taabu zao. Waliokuwa wamekata tamaa wakatiwa moyo, wakaanza kusonga mbele kwa upya na kumshukuru Mungu kwa wema wake. Lete chombo chako upate maelekezo mahali pa ustawi wako. Nataka nikuombee sasa, kama uko tayari. Mimi najua kabisa uko tayari.
Kumwamini Yesu akupokee mzigo wako na tabu yako, akupe mwongozo na mwelekeo wa ufumbuzi wa maisha yako. Funika macho, nitakuombea. Nifuatishe maneno haya ili Bwana Yesu akusamehe wewe ambao uko tayari sasa Yesu aingie moyoni mwako, na wewe mpe chombo, mpe moyo wako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa maneno ya baraka, maneno ya wokovu, maneno ya hakika ninayokubali. Natubu dhambi zangu, nisamehe Bwana Yesu, niokoe. Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kusema nami. Nimekubali kuachana na dunia na madhambi yote kwa jina lake Yesu Kristo. Baba Mungu, namweka mikononi mwako ndugu yangu huyu, mlinde, mtunze katika maisha ya mapya ya wokovu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.